Mwaka 2003, mwandishi wa vitabu na mtafiti wa masuala ya kihistoria Bwana Dan Brown alikitambulisha sokoni kitabu kiitwacho The Da Vinci Code. The Da Vinci Code, au kwa Kiswahili Kanuni za Siri za Da Vinci, ni kitabu cha riwaya ya kubuni kilichowafumbua watu kuanza kufanyia utafiti sanaa ya kale. Wasanii ni watu wanaojulikana kwa kuficha siri nyingi katika sanaa zao. Kazi huwa ni kuzielewa siri hizo na kung'amua nini hasa kilikuwa kimekusudiwa kufikishwa na msanii huyo kwa hadhira yake. Moja kati ya sanaa ngumu kabisa kung'amua siri zake ni sanaa ya uchoraji. Wachoraji huchora michoro ambayo msomaji wa michoro hiyo huweza kumchukua hata miaka kung'amua ujumbe uliofichwa na mchoraji kwenye mchoro husika. Leo tumekuandalia makala ya siri zilizofichwa kwenye mchoro maarufu zaidi duniani uliochorwa na mchoraji mwanahisabati mwenye asili ya Italia, mchoraji mwenye akili nyingi, Bwana Leonardo da Vinci. Mchoro unaojulikana kwa jina la MONALISA. Mchoro wa MONALISA sio maarufu tu, bali pia thamani ya mchoro huo ni kubwa sana, ikikadiriwa kwa sasa kuwa unafikia thamani ya dola milioni 850. Ilimchukua Da Vinci miaka zaidi ya 4 kuchora mpaka kumaliza mchoro wa MONALISA. Baadaye mchoro huo ulichukuliwa na kuhifadhiwa katika makumbusho ya Louvre ya nchini Ufaransa. Siri ya kwanza kufanyiwa utafiti juu ya mchoro wa MONALISA ilikuwa ni kutafuta kujua aliyechorwa katika mchoro huo ni nani. Watafiti wamekuja kuhitimisha kwamba MONALISA ni picha ya mke wa mfalme Francesca del Giocondo aliyekuwa anaitwa Lisa Gherardini. Wanahistoria hudai kuwa Del Giocondo alimlipa Da Vinci aichore picha ya mke wake ambaye alikuwa anaitwa Lisa Gherardini. Wengi huamini nadharia hii kwa kuwa Del Giocondo humaanisha MONALISA kwa lugha ya Kifaransa. Pozi alilokaa MONALISA ni pozi la mwanamke bikira. Picha ya MONALISA huhusishwa pia na picha ya Bikira Maria, mama wa Yesu, mwanamke aliyekuwa ni mfano wa mwanamke yeyote msafi anayejiheshimu. Kukunja kwake mikono kwa kuikutanisha ni alama ya mwanamke bikira ambaye bado anamngojea mchumba wake, huku akiwa amejitanda nguo za heshima. Wataalamu walisoma macho ya MONALISA na kugundua kuwa macho ya MONALISA yalikuwa yanahama kutegemeana na mwangaliaji alipo. Yaani picha ya MONALISA macho yake yanamtazama mtazamaji wa picha hiyo katika pembe yoyote atakayoiangalizia picha. Macho yake huifanya picha hiyo ionekane kama ni ya mtu ambaye bado yupo hai. Picha ya MONALISA haina nyusi. Ukiangalia kwa ujirani utagundua kuwa picha hiyo ilichorwa na kukosa nyusi, kwa sababu kwa kipindi hicho Da Vinci anaichora iliaminika kuwa nyusi zilikuwa zinaleta upofu. Huu ndo mwisho wa makala yetu kwa leo. Kama umetembelea chaneli yetu kwa mara ya kwanza, tafadhali jiunge leo na familia ya Simulizi Zone kwa kubonyeza maandishi yaliyoandikwa subscribe na utani on notification kwa kubonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata makala zetu pindi tutapoziweka. Asante.